Karibuni tena ndugu wapendwa kwenye chaneli yangu ya Director Design, na leo nimekuja na mafunzo ya Adobe Premier ambayo ni mafunzo au naweza kusema ni tutorial ya kwanza kabisa kwenye chaneli yangu, kwa sababu sijawahi kuweka tutorial kuhusu Adobe Premier. So kwa leo nitakuja kuonesha hii tutorial ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwa wale ma beginners, yani ambao wanaanza kutumia Adobe Premier. Kuna vitu baadhi ambazo nitavionyesha, naweza kusema basic editing ambazo ni muhimu, yani editing muhimu za kwa ajili ya beginner, mtu ambaye anaanza kujifunza Adobe Premier. So kwanza unapofungua Adobe Premiere Pro direct itafunguka hivi. Kwa mimi natumia Adobe Premiere Pro 2019, ambapo ukifunguka direct hivi utakutana na aka kapicha ambao katakuandikia hapa juu. Utakutana na neno lililoandikwa welcome to Premiere Pro, we are glad you are here. Karibu kwenye Premiere Pro, tunafurahi uko hapa. So editing inahusu mambo ya, labda nielezee tu kwa ufupi kuhusu Premiere Pro. Premiere Pro inahusika sana kwenye kuandaa vipindi mbalimbali, kutengeneza music videos, kwa mfano video za kama tunazoona wanatengeneza kina Hanscana, madirector wakubwa hapa Tanzania na madirector wengine hapo nje ya Tanzania wanatumia Adobe Premiere Pro. Hii inahusika na kuandaa pia vipindi vingi, kwa mfano vipindi vya kuandaa labda taarifa za habari, labda mahojiano na vitu vingi, unaona. So Premiere Pro naweza kusema ni moja ya program ambazo ni zinatoka kwenye Adobe Creative Clouds. Wale ambao waliotengeneza After Effects ndio waliotengeneza Premiere, ndio waliotengeneza Illustrator, ndio waliotengeneza Photoshop. So hao wote wana maana yao kwamba wametenga program. Huwezi ukatumia Premiere Pro kutengeneza cover, no. Yani hii inahusika na mambo ya videos, yani hasa sana ni videos, effects na mambo kama hayo. So direct nitaenda kukuonesha ni jinsi gani unaanza kuitumia Adobe Premiere, utaanza kuitumia Adobe Premiere, ni vitu gani vya muhimu ambavyo nataka kuvifahamu kwa sasa hivi, na tutazidi kupeana masomo kadri ya siku zinavyoenda. So mbali tukiachilia na hii kitu hapa pembeni unakuandikia kuna home, kuna setting na kuna new project, kuna open project, kuna open Premiere Rush project, new team area na bla bla, vitu kama hivyo. So kwa wewe ambaye ni beginner, direct tutakuja kwenye create new project. Hapo direct ukibonyeza pale itakuja menu kama hii. Sasa menu kama hiyo ndio unakuja kuseti project, jina la project yako, vitu utavyotumia ni wewe. So kwa mfano hapa pameandikwa untitled, yani hakuna jina, ndio. So kwa mimi labda nitaandika for beginner, nitaandika tu mwanzo. Then ukishaandika hapa ni pale ambapo unataka wewe kwenda kuplace au kusave project yako. Kwa mfano mimi nitaenda labda kuisave kwenye desktop, then nita select folder. Hapa ni video rendering, play and playback, ambapo ni kuseti engine, yani kuseti I mean kuseti, yani sijui nisemeje. Okay, lakini hivi vingine havinaga maana kubwa kivile, lakini baada ya kuandika hivyo utapiga okay. So ukipiga okay direct, usubiri tu dakika kadhaa hivi, sababu mashine yangu so ngumu kivile, sio rahisi kivile. So tenda ku close hili panel. So kisha fungua kwa mara ya kwanza kabisa, ukifungua Adobe Premiere itafunguka kama hivi, ambapo hapa hivi waga tunapaita source monitor. Yani hii ni monitor ambayo inatumika, yani kwa mfano labda unataka kuchukua clip ambayo yani utaki kuja kuanza kuikatia katia huko, umeona? Unachukua tu, unakuja hapa, una double click clip yako hapa, then ukishaiweka hapa utaikata hapa, na ukisha katia hapa, ukichukua kwa drag huko, yani inamaanisha direct kabisa inakuwa tayari inatoka kama ulivyo iseti hapa. So waga tuna sehemu 1, 2, 3, 4 za muhimu sana, ambapo hapa ni source project, source monitor I mean, na hapa waga kuna program monitor, ambapo hapa ndo tunapoenda kuoneshwa clip yetu inachezaje, yani video tunayoedit, yani video tunayoedit ikoje hapa. Na then hapa hivi waga tunasema kuna project bin. Hapa inaitwa project bin. Yani hii ni sehemu ambapo project zako ambazo umeshashoot huko, video clip zako zote utakuja kuziweka hapo. Then hapa waga tunasema ni timeline. Yani hapa ni sehemu ambapo sasa unaenda kufanyia uchawi wako, yani kufanyia editing ya video zako. Hapa ndo utapoenda kupanga clip zako, ndo utapoenda kukata, utapoenda kufanya kila kitu. Okay. Baada ya kuzielezea hizo sehemu nne, tutaanza na hii sehemu moja ambayo inaitwa project bin. Hapo nimesema hapa ni ambapo unaanza kwa kuplace nanili clip zako. Okay. So na kama uioni hii sehemu, basi natakiwa uje kwenye window, then utaitafuta huku chini. Utaitafuta huku chini, utaitiki. Kuna source monitor, kuna timeline, kuna tools, ndio hiyo workspace, kuna audio, yani hivyo umeona. So utaenda utaitiki huko. So baada ya hapo nayo kama uioni source, utakuja hapa utaitiki, then na kama uioni project nayo hivyo hivyo nayo utakuja utatiki. So baada ya kusema hivyo, ili kuinput sasa clip zako hapa, uta double click hapa kwenye each box. Ukidouble click itafunguka direct kama hivi. So wewe utaenda labda kuplace clip yoyote unayotaka wewe sasa. Kwa mfano mimi labda nitaenda kuplace clip chochote tu ninachokitaka. Okay, labda nita place hizi clip ngapi, sijui ziko ngapi hapa, tatu. Okay, nitazichukua, kisha ziclick hivyo nita open. Then utaona hichi kidude kinakwambia import files. So direct nadhani unaona sasa zinakuwa imported, yani zinakuwa tayari zimeingia. Sasa kitu cha kunote, kuna aina mbili au njia mbili naweza nikasema za kuedit. Unaona? Kwa mfano kuna hii kuchukua tu clip na kuidrag hapa,
Purchase your tracks today.
kuidrag hapa, umeona? Kama hivyo. Simple tu, yani na kuichukua tu na kuidrag hapo, umeona? Lakini nitakuonesha njia ya pili pia. So let's tuanze kwanza na hii ambayo naweza unaona hii ni clip ambayo nimedownload kwenye website fulani. So labda nataka kuifanyia editing hii clip. Kwa mfano labda sasa mimi nataka kwa sababu hapa nina clip baadhi zina tofauti, zinafanana, so zina muonekano sawa. So labda mimi nataka hii clip ninayoanza kuplay hapa iende labda ikifika hapa sekunde kadhaa, labda 5 au 3 au 3 nikate. So kwa leo nitakuonesha jinsi ya kutumia selection tool na lasso tool kuedit video yako, yani kufanya editing yako kwa kutumia only hizi tool mbili, yani hichi kialama cha kiwembe na selection tool ambayo shortcut yake ni V, hii shortcut yake ni C. So okay, Kwa mfano sasa labda nataka sasa kufanya editing yangu ya video hii sasa. Mfano labda nataka sasa iende labda ikifika hapa ikate, umeona? Ni ikate. So kuna njia mbili, kuna ya kutumia selection tool ambayo utakuwa unafanya hivi, unakuja mwisho unavuta unakaeka mpaka unavyotaka, na mara nyingi sana kama hivyo, umeona? Na mara nyingi sana hii inakuwaga sio nzuri, sio perfect kivile, lakini nadhani umeona hapo tumetumia selection tool kukata. So labda nataka tena ni place labda kipande kingine, labda kipande gani hapa ni place. Okay, nita place labda hichi. Umeona? Labda nataka ku place hivyo. Nataka ku place hivyo. So namaanisha kwamba labda na hichi nacho nataka kikienda, kiende, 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 labda ikifika sekunde fulani nacho nikate. So tumia tena ile ile selection tool. Nitakata. Umeona? So hii nayo kuna muda nasema sio nzuri kivile kwa sababu inachukua muda sometimes, maana yake huwa unavuta tu, unakuwa unakuja tu unavuta vuta, inakuwa inachukua muda kidogo. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya kuedit kwa kutumia hichi kiwembe. Hichi kiwembe kitakuwa kinakusaidia wewe kukata faster. Mfano labda na drag hii video hapa. So baada ya kudrag labda nataka okay hii iende hivyo, labda nataka hapo ikate. So kutumia hichi kiwembe nita click hivyo, then nitakuja nita click katikati. Nikiclick katikati tayari nakuwa nimeshatenganisha clip na clip. Nadhani unaona kwamba hapo tayari nimetenganisha kati ya hii clip na hii. Kwa mfano sasa labda hii ndo sitaki, nita click then nitabonyeza delete kwenye keyboard yangu. Okay. Sawa, baada ya kubonyeza hivyo delete, kwa hapo nakuwa nimekata video in just kwa kutumia tu kiwembe. Umeona? Kwa hizi ni kazi muhimu, yani nakuonyesha tu hapa ni jinsi gani unaweza kukata au kutenganisha clips zako kwa kutumia selection tool au laser tool. Sasa ni wewe, kuna watu wengine wanapenda kutumia selection tool, wengine laser tool, lakini kwa mimi binafsi nakushauri wewe kama wewe utumie laser tool kwa sababu hii inakupa nafasi wewe ya kufanya editing yako perfect zaidi. Na kwa mfano labda umekata hapa and ukafuta, ukachukua selection tool ukafuta hiyo clip, labda na hii sehemu uitaki, then utai click, then utabonyeza delete kwenye keyboard, direct itafill ile sehemu ambayo ilikuwa imetoka ile clip. So okay, baada ya kukuonyesha hivyo sasa, hiyo ni njia mojawapo ya kukata, yani kuleta, una drag clip yako hapa then unaikatia huku. Lakini sasa kuna njia nyingine ambayo ni ya kukata clip kwa kutumia hapa kwenye source monitor. Hapa tunapatumiaje? Ni mfano nitakuja labda nachukua clip yangu, yani nitai double click hapa pap pap, nikisha double click direct itakuja hapa, umeona? Ikisha kuja hapa sasa, hapa unaruhusiwa wewe kuiplay unavyotaka wewe, mfano labda hivi, umeona? Then hivyo unaiplay, nadhani unaona. Lakini sasa kwa mfano wewe sasa labda umeplay, labda umetaka sasa kuanzia labda hapa, labda kuanzia hapa unataka sasa hapa ndo pawe mwanzo, ukileta huku yani ianzie direct hapa. So kisha weka point ambapo unataka ianzie, utaklik hiki kidude kinaitwa mark in, yani kwamba una mark hiyo sehemu ambayo unataka kuanzia, yani ianzie in, yani iingie in, unaona? Then nikiklik hapo utaona inaweka kama nasemaje, inaweka kama kivuli, yani inaweka kama mwanzo, yani pap, ambapo kunakuwa kunaonesha kwamba mwisho ni huku kabisa. So labda ukasema okay, hapo nataka ndo ianzie, labda unataka sasa iishie wapi, labda ukaona hiyo iende then labda hapa iishie. Sasa ukisema uivute tu iweke hapa, umeona, Direct haitoishia hapa, bali itaishia huku, kwa sababu unaona hichi kivuli cheupe bado kiko mpaka huku. So ukikata hichi kivuli utakuja kwenye hii mark out, yani kwamba mark out, yani ndio ikatie hapo, iishie hapo. Mark out direct, ukija uka drag, uka click na kudrag hapa kwenye footage na kwenye timeline yako, direct itaanzia pale pale ulipotaka wewe, nadhani unaona, then itaishia pale pale ulipotaka wewe kama hivyo.
Purchase your tracks today.
So hiyo ni njia nyingine ya kukata. Lakini sasa kwa mfano labda clip yako ina sound, umeona ina sound, kwa mfano ina sound, alafu wewe unataka labda unataka uvute clip kama clip, yani sije na hii labda hii, yani hii ni voice, ni kama voice, hii ni audio, umeona. So labda uitaki audio ije, labda wewe unataka sasa uplay kitu labda uplay kitu ambacho kije bila audio. So kwa mfano, kwa sababu hii ndo clip yangu naona ina voice, yani ina video na ina voice, umeona. Hemu hii tuone, hii haina, hii haina, hizi zote hazina, lakini hii ina voice, ina voice na ina voice na ina video. So okay, sasa nitakuonyesha jinsi gani unaweza kuidrag hii video, yani kudrag hichi kiclip bila audio. Nadhani unaona kudrag bila audio. Kwa mfano sasa labda tunataka labda tuiweke hapa, labda hii video yetu iweke hapa. So tutatoa kwanza hizi zote, then tutatafuta sehemu ambapo labda tutafuta sehemu ambayo tunataka sasa. Okay, then labda hapa tamakini. Then labda nataka sasa nichukue hii, lakini nadhani ukiona, unadhani unaona nikileta hivi inakuja na layer ya audio, lakini sitaki sasa mimi ije hivyo, nataka ije video kama video. Then sasa cha kufanya wewe utakuja kwenye hichi drag, kwenye hichi kidude hichi kinaitwa drag video only. So ukiclick hivi ukaileta hapa, inakuja direct, inakuja video tu, haiji na audio. So kwa mfano labda hasa kwenye kuedit vipindi, labda unaweza ukakuta labda mtu anaongea, lakini sasa labda umemchukua yule mtu anaongea, lakini unataka kuonesha sasa watu wanavyosikiliza. Utaki kuweka clip ya watu wanavyosikiliza labda wakiwa labda na makelele, wewe unataka tu video, yani uoneshe ka video labda vile, nadhani umeelewa. So utachofanya utadrag tu hichi kidude, yani utadrag kwa hapa, yani kwamba video only, umeona? So na ukija hapa ni hapo una drag audio only, yani kuna hizi sehemu mbili, kuna drag video only, drag audio only, umeona? So cha kufanya itakuwa kitu kama hichi. Kwa mfano sasa hapo mimi nimeplace video tu, maana yake itakuwa kitu kama hichi. So itaenda, yani chini itakuwa ina play ile audio, lakini juu inaingia video nyingine, umeona? So hiyo ni njia nayo, na ndio njia rahisi zaidi wanaotumia watu wengi kuedit video kwa kutumia Adobe Premiere. Yani kwamba una double click clip yako hapa, then ikishapanda hapa unaikatia hapa hapo unavyotaka wewe, umeona, unavyotaka wewe, labda sijui hapo hivyo, una mark in, una mark out, then una drag hapa. Watu wengi sana na directors wengi sana duniani, hata hao wote tunaona kina Jose, kina Skana, kina nani, kina Rich Star, wote hao wanatumia hiyo njia. So kwa leo nimekuonesha tu ni jinsi gani unaweza kudrag video yako kwenye timeline yako ukafanya simple editing, yani kwamba kukata video kwa njia mbili tofauti. Kwa kukata video kwa njia mbili tofauti, kudrag video na vitu kama hivyo. So leo hii ni mwanzo tu, naweza nikasema ni kama tutorial ya beginners, ndio maana nikasema ni beginners tutorial, lakini tutorial zinazofuata nitazidi kutoa mafunzo zaidi zaidi na zaidi.
Sababu leo nimeonyesha tu hivyo kwamba ni jinsi gani ya kufungua Adobe Premier, kufanya basic editing za kawaida kabisa, yani za kukatakata tu basi. Lakini so kwa mfano labda ungekuwa na maclip yako kama yote hapa, so utapanga tu kama vile unavyotaka. Okay, naamini umeenjoy. So hakikisha basi una subscribe, una like, una comment na kushare pia, ili tuzidi kusapotiana tufike mbali. Sina la ziada, nakutakia siku njema. Asante.